Kuna vitu ambavyo nimesema huwezi kuchagua. Nimesema huwezi kuchagua gender, hairuhusiwi wala haipo. Kuna vitu ambavyo ni closed chapter, yaani huwezi kufungua ukaanza mjadala kwamba kwa nini mimi nimezaliwa wa kiume, kwa nini nisingezaliwa wa kike, mbona nina emotion ya kiume au ya kike. No. Huwezi kuchagua kuwa mfupi wala mrefu. Huwezi kuchagua pia baba yako akuzae nani. Umezaliwa na baba yako, hata kama amepinda kama dawa ya mbu, baba yako. Umezaliwa na mama haeleweki, lakini mama yako. Huwezi kuchagua mama, huwezi kuchagua baba. Uko pale, ni baba yako, ni mama yako. Kwa hiyo tukikuruhusu kuchagua, kwa mfano, kuna watu ambao wasingechagua baba zao. Wengine wangechagua wazaliwe baba mchungaji Mbowe na mama mchungaji Mbowe, ndio wangeweza kuchagua kule wazaliwe na wachungaji ambao wanasala. Wakuja kuzaliwa na baba ambaye baa hii ikiisha pombe anahamia baa nyingine, arudi nyumbani. Si ungezaliwa kwa wachungaji hawa? Ya nini kwenda kuhangaika na mabia na watu wanapigana ngumi kama Tyson humo ndani saa zote? Nani angeenda? You can't choose. Huwezi kuchagua baba, huwezi kuchagua mama. Mama yako, she is there, baba yako, he is there kama alivyo. Na hapa nimesema ungechagua wachungaji, lakini ningekwambia pia uchague mahali pa kuzaliwa, kwamba wewe uchague unapaswa uzaliwe na wazazi gani. Wachache wangechagua Obama. Marekani angekuja kuchagua sijui Kijitonyama kwa Alimaua. Nani? Nani angekuja kuchagua hapa? Nani? Lakini hakuna ruhusa ya kuchagua. Yaani huwezi kuchagua. Na hata leo nikakuruhusu tembea huko barabarani, chagua baba yako. Mimi mamangu alikuwa ananichapa bakora za kueleweka, za kutosha. Alafu ninalia kwa uchungu nakimbia. Nasema nasirudi. Mama akaniambia nenda kachague mama yako mwingine huko barabarani ukimkuta. Lakini baadaye moshi akiwasha tu jiko, nikiona moshi, fimbo hazijaisha uchungu, nimerudi. Shikamoo mama, nikusaidie. Niambia huna adabu, kaa hapo. Kwa hiyo huna mahali pa kwenda. Ni mama yako. Mamangu alikuwa mkali sana. Na mimi nimelelewa na mama sana. Mamangu ni mkali, alikuwa mkali na alinitia adabu. Self discipline hii unayoiona ni huyo mama wa bakora nyingi za kutosha. Unapigwa mpaka unachanganyikiwa. Na wakati mwingine hata alikuwa anaongea kwa macho. Sio sasa hivi, yani ni mnakunywa soda za wageni. Yaani mgeni amekaribishwa soda nyumbani kwenu, unajipitisha pitisha mpaka unatumbukia ndani ya glasi kama nzi. Subutu mama yetu, subutu wa mama wa Kiafrika wa enzi hizo, wala hakugombezi, jicho tu. Unajua baadaye kuna kipigo.